Kwa kweli niseme tu kwamba toka nimeanza kumfahamu Maulid Kitenge ni muda mrefu sana. Toka akipitia sehemu mbalimbali, vyombo vya habari mbalimbali, na kikubwa zaidi katika tasnia ya michezo Kitenge amefanya kazi kubwa sana. Kwanza tukienda kwenye swala la utangazaji, anaweza, mimi niseme tu amekuwa kama kioo cha watangazaji wengine kuweza kumuiga kutokana na jinsi ambavyo yeye anaifanya ile kazi, anaifanya kwa namna gani. Kwa hiyo amekuwa kama ni kioo cha jamii. Lakini pia katika swala kubwa, katika swala la michezo amekuwa ni mtu ambaye anahamasisha sana michezo. Amekuwa anahamasisha michezo, kuona je, hii tasnia ya michezo inafika wapi. Amekuwa ni mtu mmoja ambaye michezo pia imepanda kutokana na jinsi ambavyo yeye anaielezea michezo, akihamasisha kiasi kwamba mpaka sasa hivi unapozungumzia jina la Maulid Kitenge, jina ni jina kubwa sana. Hakuna mtu ambaye hamjui Maulid Kitenge. Sasa hamjui Maulid Kitenge si kwa sababu ya kucheza ngoma, hapana, lakini ni kwa sababu ya mpira. Unaona? Kwa hiyo ni mtu ambaye ni mtu ambaye katika tasnia ya michezo niseme tu kwamba ni mtu ambaye anastahili kupewa tuzo, anastahili kutunukiwa, kwa sababu michezo amekuwa akiiongelea, kwamba mpaka Tanzania hapa tumefika, au hii michezo imefikia hapa. Maulid Kitenge huwezi kumweka pembeni. Ni mtu ambaye kwa kweli ameweza kuisaidia sana tasnia ya michezo ikaweza kukua. Kwa hiyo niseme tu kwamba anastahili kupewa tuzo kwa ajili ya michezo.